Imepokelewa kutoka kwa Muadh bin Jabal radhiallahu anhu amesema kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, hajafanya mwanadamu amali iliyo bora zaidi kumwokoa yeye na adhabu za kaburi kuliko dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maelezo: vipi adhabu za kaburi zilivyo kali zinaweza kufahamika na yule ambaye ana elimu ya hadithi kuhusiana na swala hili. Wakati wowote Saidina Uthman radhiallahu anhu alipokuwa akitembelea makaburini, alikuwa analia sana kiasi cha kuroesha ndevu zake kwa machozi. Mtu mmoja alimuuliza, ni vipi kutajwa kwa Janna na Jahannam haukufanyi ulie sana kama unapokuwa unapita kwenye makaburi? Alijibu, kaburi ni kituo cha mwanzo katika vituo vingi vya akhera. Yule atakayefanikiwa au kuokoka kwenye kituo hiki, vituo vinavyofuata vitakuwa vile vile ni rahisi kwake. Wakati yule ambaye hakuokoka kwenye kituo hiki, vituo vinavyofuata vitakuwa ni vigumu zaidi. Kisha akaitaja hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inayosema kuwa sijapita sehemu yoyote yenye vitisho zaidi kuliko makaburini. Aisha radhiallahu anha amesema kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba baada ya kila swala kukingwa na adhabu za kaburini. Zaid radhiallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, kama si kutokana na hofu ya kuwa mtaacha kuzika maiti zenu, ningelimwomba Allah subhanahu wa ta'ala akufanyeni musikie adhabu za kaburini, kwani ukiondoa binadamu na majini, viumbe vyote vinasikia adhabu za kaburini. Kutokana na hadithi moja, mara moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kwenye msafara, ghafla ngamia wake alishtuka. Mtu mmoja akamuuliza, kitu gani kimemfikia ngamia wako? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alijibu kuwa kuna mtu anaadhibiwa kaburini na vilio vya adhabu hizo vimemshtua ngamia huyu. Mara moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini na akawakuta watu fulani wanacheka kwa kelele, akawaambia, kama mngelikuwa wenye kukumbuka mauti kwa wingi, msingelicheka namna hii. Hakuna siku iliyopita ambapo kaburi halinadi kuwa mimi ni nyumba ya jangwa, nyumba ya upweke na sehemu ya mafunza na wadudu. Muislamu wa kweli anapozikwa kaburini kwake linamkaribisha likisema, karibu, umefanya vizuri kuja hapa. Kati ya watu wote waliokuwa wakitembea juu ya ardhi, wewe ulikuwa unapendeza zaidi kwangu. Sasa umekuja kwangu, utaona nitakavyokupokea vizuri kabisa. Hapo kaburi hutanuka upeo wa macho yake na mlango mmoja wa janna hufunguliwa humo. Kutokana na mlango huo inakuja mandhari na harufu ya manukato ya janna. Lakini wakati kafiri au mtu mwovu anapozikwa, kaburi husema, kuletwa kwako kwangu hakuna mapokezi mema, na bora usingelikuja hapa. Katika watu wote ambao wamekuwa wanatembea juu yangu, wewe ndiye ulikuwa ukinichukiza zaidi. Leo umeletwa kwangu, utaona nitakavyokufanyia. Hapo kaburi linambana na kumbinya bila huruma, mpaka mbavu zake za upande mmoja zitaingiliana na zile za upande mwingine, kama vidole vya mkono viwili vinavyoingiliana baina yao. Kisha majoka aina 90 au 99 wanaachiwa kumzonga na wataendelea kumrarua mpaka siku ya kufufuliwa. Kama mmoja kati ya wadudu hao atatema sumu yake hapa duniani, basi hakuna jani lolote litakalostawi mpaka siku ya Kiyama. Kisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaendelea, kaburi ama ni bustani katika mabustani ya Janna au ni shimo katika mashimo ya moto wa Jahannam. Kutokana na hadithi nyingine, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipita baina ya makaburi mawili akasema, wote wawili waliozikwa kwenye kaburi haya wanaadhibiwa, mmoja kwa kusengenya na mwingine kwa kuchafua mwili wake kwa mkojo. Inatia huruma kuwa wengi kati ya watu wanaoitwa wastaarabu wanaona kustanji au kusafisha kwa maji sehemu ya siri baada ya kwenda haja ni jambo lisilofaa na hata kulifanyia mzaha. Baadhi ya maulama wanaona kuwa kujichafua kwa mkojo ni dhambi kubwa. Ibn Hajar Makki rahmatullahi alayhi amesema kuwa kutokana na hadithi sahihi, adhabu za kaburi zinatokana hasa kwa kupuuzia usafi wa mkojo. Imesimuliwa katika hadithi moja kuwa maswali ya mwanzo ya kaburini yatakuwa kuhusu kujichafua kwa mkojo. Kwa ufupi, adhabu za kaburini ni jambo kubwa sana, kama ambavyo baadhi ya madhambi yanapelekea kwenye adhabu.
Katika njia hiyo hiyo zipo A'maal maalum zinazotoa kinga maalum kutokana na adhabu hizo. Imesimuliwa katika hadithi mbalimbali kuwa kusoma Suratul Mulk, yani Tabarakalladhi, katika kila usiku kunaleta uhakika wa kinga kutokana na mateso ya kaburini, vilevile kutokana na moto. Athari ya dhikri kutokana na hali hii ni wazi kuwa inakwenda sambamba na hadithi iliyotangulia hapo juu.